Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habari za leo jamani, watumishi wa Bwana aliye hai. Mvua imetuzidi sauti? Eti mvua imetuzidi sauti? Hapana, au sio? Mimi ni sijambo, wewe je? Wewe hujambo? Hebu jipigie makofi, umekuwa mmoja wa mashujaa wachache Dar es Salaam ambao umethubutu kutoka nyumbani na kusema leo ninakwenda kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku ambayo Bwana ameifanya, tutakwenda kufurahi na kushangilia. Tulikuwa na wakati mzuri sana Ijumaa, ibada ya kusifu na kuabudu. Kwa wale ambao mlikuwepo, tuliona nguvu za Mungu zikitenda kazi. Tunaendelea, tulianza kujifunza kuhusu sauti za hatua siku ya Ijumaa usiku kwenye mkesha wetu wa kuabudu, Friday Night Worship. Nitaka tu niongezee vitu vichache, sasa sijui kama nitaita series, lakini kwa faida pia wale ambao hawakuweza kufika na wale waliokuwepo, naamini kuna vitu ambavyo Mungu atasema na wewe siku hii ya leo. Leo nafikiri nitasoma moja kwa moja kutoka kwenye screen, na andiko letu la kwanza kutoka Wafalme wa Pili mlango wa 7. Charles, kama uko tayari uniambie. Wafalme wa Pili mlango wa 7. Yes, thank you so much. Mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema, Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule afisa ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hautakula. Ukisoma kitabu hiki cha Wafalme wa Pili, ukirudi mlango wa 6 mwishoni, utaona jeshi la Wasiria limevamia ufalme wa kaskazini wa Israel. Hapa wakati huu tayari kuna falme mbili, ufalme wa kaskazini na ufalme wa kusini. Kaskazini ni Israel na kusini ni Yuda, na mji mkuu wa kaskazini ni Samaria. Na zamani walivyokuwa wakipigana, walikuwa wana jeshi lenye nguvu, mara nyingi lilikuwa likizingira mji wa jeshi dhaifu. Na jinsi ya kumdhibiti adui yako, kwa sababu miji ya zamani ili uingie kama Dar es Salaam lazima upitie lango labda liko Chalinze. Kwa hiyo kama ni mazao kuingizwa Dar es Salaam yatapita kwenye lango la mji. Kama ni biashara kutoka nje ya Dar es Salaam lazima zipite kwenye lango la jiji. Kwa hiyo walichokifanya Wasiria, walizunguka mji wakazuia jinsi ya kuingiza vyakula na jinsi ya kutoa vyakula. Kwa maana mji wa Samaria ulikuwa umefungwa, hakuna kuingia, hakuna kutoka. Na kwa sababu hiyo Samaria kukawa na njaa. Na kipindi hiki mfalme wa Israeli akawa na hasira juu ya Elisha. Kwa hiyo hapa anamtafuta Elisha ili amuue. Amempa vitisho, na hapa anamtuma sasa mtumishi wa mfalme anatumwa kwa Elisha, na Elisha ndiyo majibu anayompatia mfalme. Elisha anafanya kitu cha tofauti sana. Mstari wa kwanza anasema kesho panapo saa hii. Anatoa masaa 24 kabla ya Mungu kutenda kazi. Ni mara ngapi umeshawahi kujipa muda kwa Mungu kufanya kazi katika maisha yako? Ukasema kesho majira kama haya, au ukasema mwakani majira kama haya, Mungu atakuwa amefanya jambo hili katika maisha yangu. Ni mara ngapi umeshawahi kujiwekea ratiba ukasema mwezi wa 12 majira kama haya Mungu atakuwa akitenda jambo katika taifa la Tanzania? Ni mara ngapi umeshawahi kujiwekea muda ukasema haitapita mwaka mmoja kabla Mungu hajafanya kitu fulani katika maisha yangu? Haitapita miaka miwili kama kanisa la Hope City halina jengo lake. Ni mara ngapi tumeweka mipaka na tukasema shetani, ninakupa muda Baada ya muda huu hauruhusiwi kuoperate katika maisha yangu. Ni mara chache sana tumempa shetani mipaka. Mara nyingi tunaomba tunasema Bwana, kama Bwana atapenda. Lakini hicho ni kisingizio tu cha kutokuwa na imani. Ni kweli inabidi tuombe katika mapenzi ya Mungu, lakini saa nyingine tukiyataja mapenzi ya Mungu tunataja kinyonge. Najua ninasema kweli. Mtumishi, unajua Mungu akipenda mambo mengine bwana tunamwachia Mungu. Vitu vingine usijifanye sana una hekima. Tumwachie tu Mungu, Mungu anajua. Moyoni mwako intention yako sio kwamba Mungu anajua. Unataka kuonyesha watu kwamba wewe ni wa kiroho lakini hauamini unachokisema. Elijah anatoa masaa 24. Anamwambia mtumishi wa mfalme, sikia, nyinyi si mnababaika na njaa, natoa masaa 20 nini exactly, sema muda kama huu kesho. Na ukipiga masaa ni 24 ni yale yale. Ingawa zamani zile walikuwa wana saa, lakini masaa yale yale 24. Anasema kesho mambo yatakuwa sawa. Ila sisi tunapenda kuambiwa na watu wengine. Mimi kuna mtu alijaribu kunipa ushuhuda wa masaa 24 nilikataa. So ushuhuda, unabii. Akanifuata mimi na Neema akaniambia mwakani majira kama, nikamwambia simama hapo. Subiri. Lakini nilifunuliwa moyoni kwamba ile ilikuwa sio kweli neno la Mungu. Hivi ushakupata mtu anakuombea ili aje kuchukua utukufu kwenye jibu lako? Ah, watumishi wa Bwana, watumishi wa Bwana, watumishi wa Bwana. Haujawahi kupata mtu anakuombea ili likitokea aseme nilimwombeaga Agai. Agai alikuwa hajui kucheza gitaa yule. Yule alikuwa anazunguka zunguka, mimi ndo nilimuombea. Kama sio mimi msingemuona YouTube Agai. Wapendwa hivyo hapo. Wapo sana. We mtu aje kukunganishia kazi afu akaanza kutangaza mji mzima. Kama sio mimi nimempeleka mlangoni kwa meneja. Alafu nashangaa mimi siku hizi anajifanya yeye ni maombi, maombi gani? Mimi nimempeleka kwa meneja kwa miguu yangu mwenyewe. Elia anasema, Elisha, mwakani, kesho saa kama hii kutakuwa na bei ya chakula kushuka. Sasa sikia yule mtumishi wa mfalme alichokisema, akasema hivi, hata Bwana angefanya madirisha ya mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Sikia. Elisha akamwambia, sikia, kwa tafsiri nyepesi tu, akamwambia yule mtumishi wa Mungu, kutokuamini kwako hakuwezi kumzuia Mungu kufanya kazi. Yaani Mungu tu atafanya kazi, ila wewe hutafaidi baraka za Mungu. Na wengine wetu kwa kukosa kumwamini Mungu, tutaona watu wengine wakibarikiwa na baraka zitapita pale pale usoni kwetu. Pale pale, kwa sababu hatukuamini neno la Mungu lilivyosema. Alichotakiwa kusema tu, kwa sababu vitu vingi hatuvijui. Na nitaenda kukuambia kwa nini hatuvijui. Elia anatabiri kwamba kutakuwa na muujiza, si ndio? Lakini hasemi jinsi ya muujiza utakavyotokea. Anasema kesho majira kama haya kutakuwa na muujiza. Muujiza utatokeaje? Sijui. Saa nyingine tunashindwa kupokea kwa sababu tunataka tuseme muujiza utakavyotokea, muujiza utatokeaje? Au tunasema muujiza Elia, nimesemaje? Elia amesema hivi, kesho majira kama haya kutakuwa na muujiza. Maana hii amesema muujiza utatokea, lakini hajasema jinsi ya muujiza. Mara nyingine sisi tunashindwa kupokea kwa sababu tunapoomba, badala ya kumwachia Mungu afanye, tunataka tuombe na tujue jinsi gani atafanya. Sio lazima ujue jinsi ya Mungu kufanya, lakini lazima useme atakachokifanya. Kama usambare. Jinsi ya kujua atafanya nini sio juu yako na sio juu yangu. Na saa nyingine tunadanganywa kwa sababu sijui jinsi ya Mungu kufanya, basi sijamuomba vizuri. Yeye anavyoumba ni yeye atakavyoumba. Yeye atakavyofanya ni yeye atakavyofanya. Ila wewe sema atakachokifanya kama usambare. Kwa sababu ili akifanya inabidi ukiseme. Unapokisema anakiumba. Anakiumbaje mimi sijui. Na ndio maana Biblia inasema ukiomba kwa kuamini, si kwa kujua, kama usambare. Ukiomba kwa kuamini unapokea, si kuomba kwa kujua.
Kuomba kwa kujua maana yake utataka utabiri alafu anze kuambia watu, najua watu wawili watashuka. Wakishashuka watashuka na mifuko miwili. Wale ndio watakuletea baraka zako. Au yale ambayo unaambiwa, utajuaje? Mchungaji ulijuaje? Neema. Nilivyoomba usiku, Mungu akaniambia mlango wa kwanza wa kanisani, kushoto atatokea binti mmoja amevaa gauni refu jeupe. Sawa, kuna wengine wameona hivyo, sijui ndugu zangu waliooa hapa mlionyeshwa vipi? Sisi wengine walitokea tu moyoni tukashuhudiwa, tulivyosukumwa kuongea tukaongea, tulivyoongea wakakubali. Hayo ndio yalikuwa mafunuo kwetu. Ndio hivyo ilikuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usijali kujua jinsi ya utendaji wa Mungu. Jali kujua je atafanya. Kwa maana hii, amini kwamba atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 3 utanisaidia ndugu yangu kama unao, Mr. Charles. Thank you so much. Elia amesema kesho majira kama haya Bwana anakwenda kutenda jambo. Angalia Mungu anavyofanya. Kesho majira kama haya Mungu akasukuma watu wanne wakoma. Tuko pamoja hapo? Anasema basi palikuwepo na watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, basi tutakufa humo. Nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa. Hawa wakoma wanne inaelekea walikuwa marafiki. Sema marafiki. Kwa sababu wakoma walikuwa wengi, lakini wametajwa wakoma wanne ambao walikuwa pamoja. Na wakoma wakati huu walikuwa kwa maandiko. Kimaandiko walikuwa watu ambao walibaguliwa. Narudia tena. Kimaandiko walikuwa watu ambao wamefanyeje? Kisheria walikuwa watu ambao wamefanyeje? Wamebaguliwa. Kirafiki na kiafya walikuwa watu ambao wametengwa. Hawaruhusiwi kwenda hekaluni, hawaruhusiwi kwenda kwenye birthday party, hawaruhusiwi kwenda kwenye harusi. Na nahisi walikuwa hawaruhusiwi au huruhusiwi kupiga nao selfie. Sijui kama selfie ilikuwepo, lakini ulikuwa huruhusiwi kupiga nao selfie kwa sababu za kiafya. Kwa hiyo walikuwa watu fulani ambao wamewekwa mbali. Ila kitu ambacho kinanishangaza, pamoja na kwamba walikuwa wakoma, walikuwa na urafiki wao na wao. Sijui una marafiki katika yale mambo yanayokuumiza ambao mnabebana pamoja, mnatiana moyo pamoja, mnasukumana pamoja kwenda sehemu za maendeleo. Saa nyingine usikae na watu tu ambao wamepona. Watu waliopona saa nyingine watakuzingua. Nakwambia tu kweli. Kama kuna kitu kinakuumiza, tafuta watu ambao wanamtafuta Mungu katika maumivu ya tofauti. Mtashangaa mnaongea na mna agree kwenda pamoja kwenye maombi. Hasa mwenzako kama amepona unataka kufunga, yeye mwenzako Mungu alishamkomboaga huko, unamlazimisha kufunga, hataki hata kusikia mifungo tena. Yeye Mungu ashampaisha. Anakuona wa level ya chini. Alafu unamng'ang'ania tu. Tafuta wengine ambao unajua hawa tutamtafuta nao Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naamini Biblia iliandika na inaandika vitu kwa sababu. Kwa sababu hawa jamaa wakati wanakokotana hakuna hata mmoja alibisha. Mambo na njaa, bwana na njaa kweli kweli. Ndani tunaenda, haiwezekani, si mnajua haturuhusiwi kwenda wote. Situation yao iko sawa. Kwa hiyo tunafanyeje? Tunabaki hapa? Ah, mwanangu hapa tukibaki imekula kwetu. Kwa hiyo unajua nini? Twende kwenye jeshi la Washami. Wote wakakubali kwa sababu wote feti yao ilikuwa hii moja. Wakibaki wamepoteza. Wakaamua kwenda kwa Washami. Nataka nianze na pointi ya kwanza, nikwambie unayoyafanya ni matokeo ya maamuzi yako. Yale mambo unayoyafanya ni matokeo ya maamuzi yako. Mara nyingi vitu tunavyovifanya tunaweza tukawa na visingizio. Mimi mwenyewe kuna wakati nilikuwa sijajua visingizio ni nini. Lakini kuna vitu tunavifanya katika maisha yetu, And then tunaweza tukapretend kwamba sikukusudia, au nilijisahau, au sikujipanga vizuri, au sikufundishwa vizuri, au unajua sisi Wachaga tunafanyaga hivi, au sijui kule tulikotoka tunafanyaga. Mara nyingi sana jiulize yale mambo, na especially yale mambo ambayo umeyarudia mara kwa mara na mara kwa mara. Positive or negative, hasi au chanya. Maamuzi yako yanatokana au unayoyafanya yanatokana na maamuzi yako. Wakapatana sasa kwenda kwenye jeshi la Washami. Pointi nyingine anasema marafiki wanahusika na mwelekeo wa maisha yako. Marafiki wanahusika na mwelekeo wa maisha yako. Yoshua 1 mstari wa 9 inasemaje, Mr. Charles? Yoshua 1 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, je, si mimi niliye kuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kokote uendako. Neno la Mungu linasema Mungu yuko pamoja na wewe kokote uendako. Mungu huenda kule tunapoelekea. Lakini hapa nataka niifafanue kidogo. Mungu huenda kule tunapoelekea, maana yake ni hii. Mungu huenda kule tunapoelekea, kule tunapokuwa productive. Mungu yuko na sisi katika productive life yetu, katika kule tunasema utafutaji wetu wa kimaisha. Mungu yuko na sisi kwa maana ipi? Mungu yuko na sisi. Tunasema ile ukijiongeza, si ndio? Unasema mwanangu ujiongeze. Sasa Mungu anapoona wewe una move, baadaye wewe kujiongeza mwenyewe, nani anakuongeza unajua? Mungu anakuongeza. Maana ya Mungu kuwa na wewe sio tu Mungu kukupa company ya joto. Mungu kuwa na wewe maana yake ni kukusaidia vile ambavyo haviwezekani. Tunaposema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu, vingine vinapofanyika hatuvioni. Vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Kwa maana hii kuna vitu Mungu anajua hatuwezi kuvibeba. Na ndio maana anasema katika majaribu hawezi kuruhusu tujaribiwe kuliko uwezo wetu. Maana yake ni kwamba kuna wakati tunapojaribiwa anaona tunalemea, anatusaidia. Roho Mtakatifu anatuombea kwa sababu hatujui jinsi ya kufanyeje, ya kuomba. Kwa hiyo kuwa na sisi ina maana nyingi zaidi ya kutembea tu kawaida. Kuwa na sisi maana yake ile ni company literally ya mimi na wewe. Na nikiweka katika mapana zaidi, unajua wewe unapotembea hapa sasa hivi, kuna sehemu nyingine pia unatembea. Unatembea physically duniani, lakini pia unatembea katika ulimwengu wa roho. Naomba nifafanue zaidi, kwa sababu Biblia inasema tumeketishwa naye katika ulimwengu wa roho. Kwa unapotembea hapa na pia unatembea katika ulimwengu wa roho. Sasa unapotembea katika ulimwengu wa roho, kumbuka kule katika ulimwengu wa roho ni level nyingine ambayo sisi kama wanadamu hatuwezi kufunction peke yetu. Na ndio maana ukisoma Wakorinto wa pili mlango wa 10 inasema japokuwa tunaishi duniani hatupigani vita vyetu kama dunia inavyopigana. Alafu anasema silaha zetu zina nguvu katika Mungu. Kwa unaposema unapomove na Mungu ana move, maana yake unapomove katika ulimwengu wa mwili, Mungu ana move katika ulimwengu wa roho. Maana yake unapoomba katika ulimwengu wa mwili, Mungu ana move katika ulimwengu wa roho. Maana yake unapoongea neno la Mungu na kuamini Mungu anachokisema, Mungu ana move katika ulimwengu wa roho. Maana yake ni kwamba Mungu anakwenda 10 step ahead of you hata kama wewe haufahamu. Mungu anaongea na Ibilisi. Ibilisi anaenda kwa Mungu. Umemwona mtumishi wangu Ayubu. Kumbuka hapo shetani ameenda 10 step ahead of you. Ayubu hajui kinachoendelea, lakini Mungu anatembea na Ayubu katika ulimwengu wa roho. Come on somebody. Unaweza kumpigia Bwana makofi. Mungu anapoongea na shetani, Ayubu anahusika kwenye yale maongezi, ingawa Ayubu hayuko kwenye yale maongezi. Shetani anapokushtakia kwa Mungu, wewe unahusika kwenye yale maongezi ingawa hauko katika ulimwengu wa roho.
Sasa kama wewe tayari haujajiweka katika position, come on somebody, ya Mungu kufanya kazi kinyume na nguvu za adui kule juu, unafikiri utakuwa unaishi maisha ya ushindi hapa duniani? Unajua wa jamaa na wasoma wakoma walikuwa kwenye sehemu naweza kusema walikuwa wamekaa kwenye junction. Sehemu yao ilikuwa ni kwenye geti. Nimekwambia kwenye geti ndo vinono vyote vilikuwa vinaingia na kutokea kwenye geti. Kwa hiyo maana yake wa jamaa walikuwa wamekaa kwenye position ya kupokea. Come on somebody. Sijui kama umekaa kwenye position ya kupokea. Kwa sababu walikuwa wamekaa kwenye position ya kupokea. Hata milango ilipofungwa bado walikuwa kwenye position ya kupokea. Hujanisikia bado? Ufahamu wao tayari umeshajiseti kupokea. Na akili yao imeshajiseti kupokea. Ingawa milango imefungwa, fahamu zao zinataka kupokea. Come on somebody. Wengine wetu fahamu zimefungwa kwa sababu hatujakaa katika malango. Tumekaa huko nyuma kwenye ukuta, hauoni mlango, hauoni gari ikiingia, hauoni gari ikitoka. So hauna access na mawazo ya kufikiri kupokea. Hawa wamekaa kwenye malango yaliyokuwa yakiingiza chakula na kutoa chakula nje ya nchi ya mji. Kwa hiyo maanake walikuwa wakipokea vyakula, walikuwa wakipokea vinavyodondoka, walikuwa wakipewa hisani, wakazoea kupokea katika lango la mji. Lango lilipofungwa, ufikiri ufahamu wao ulibadilika? Ufahamu wao ulikuwa vile vile. Hapa tutapokea. Tunapokeaje sijui. Tulikuwa tunazoea kuingia kule na kuibia ibia, sasa hivi tunaweza kuingia? Hatuwezi. Unapojiposition kwenye sehemu ya kupokea, ndugu yangu, maana yake hata Mungu ata quicken your spirit na atakupa mawazo productive na utaweza kupokea hata milango inapofungwa. Shida tunataka kupokea milango inapokuwa wazi. Na maombi yetu tunasemaje? Fungua milango ya mbingu inyeshe. Hey, inyeshe. Sasa lango limefungwa. Wewe unafikiri utaimba fungua la malango ya mbinguni? Kwa sababu tayari walikuwa wamekaa kwenye atmosphere ya kupokea. Kwa hiyo productivity ndani yao ilibaki. Ile roho ya kuamini kwamba kitatokea, kitatokeaje sijui, ilikuwepo. Kwa sababu ile position waliokaa inawadai kuwa productive. Kuna maeneo ukikaa hayakudai kuwa productive. Kuna sehemu ukikaa mawazo yako yanakuwa butu. Kuna watu ukihang out nao mawazo yako yanakuwa giza. Na ndio maana Biblia inasema watu wawili watembee pamoja wasipopatana. Mimi nasoma geti limefungwa, lakini hawa jamaa waangalii kama geti limefungwa. Wanaliangalia geti, wanaona mji ndani. Umesikia walichokisema? Tukiingia ndani, ndani kuna njaa. These guys were visionary. Tukiingia ndani, ndani kuna njaa. Tukibaki hapa hapa tutakufa. Kwa hiyo tufanyeje? Hawa jamaa akili yao ilikuwa kwenye movement. Sema movement. Ukikaa katika position na kupokea, akili yako itakuwa kwenye movement. Yaani roho yako itakuwa katika hali ya kutembea, hali ya kumove. Utakuwa unahangaika kiroho, nipokeeje, nipateje kwa Mungu? Utakuwa mtu ambaye hujatulia. Yaani una kiherehere cha kiroho. Sasa sikiliza basi. Mungu bariki watu wenye kiherehere, ndugu yangu. Mmoja anaitwa Petro. Petro alikuwa yule mtu kila saa, Yesu, Yesu, mimi, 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 jibu. Umesoma Petro? Na hata sasa alivyouliza mimi ni nani, kila mtu anaumauma maneno yake. Nani alipewa revelation? Petro ndo alipewa revelation. Na siku ile sasa Petro, kwa taarifa yako, hakunyosha mkono. Lakini Mungu aliwe mwamba na njaa huyo. Ndio maana Yesu anasema mwili na nyama havikukufunulia wewe. Maana yake ukiwa na kiherehere, Yesu atasema mwili na nyama havikukufunulia wewe. Kwa sababu tayari umejiposition kupokea kutoka kwa Mungu. Unapojiposition kutokea kwa Mungu, Mungu atakufunulia kutoka kwake. Sasa mwili na nyama havijakufunulia wewe. Wewe unafikia wakati hawa jamaa wanaenda kwa Washami, walikuwa wamepata hiyo idea kwa nani? Walikuwa wamepata idea kwa nani? Charles, nirudishe mstari wa kwanza. Walikuwa wamepata idea kwa nani? Mwili na nyama walikuwa hawajawafunulia wao. Kilichowapa mawazo ya kwenda kwa Washami Ilikuwa ni ile 24 hours ultimatum iliyotoka kwa nabii. Nabii aliposema kesho saa kama hii, at the same time anasema kesho kama saa, ilivyofika kesho kama saa hii, Washami wanapata kiherehere cha kuondoka. Eti Washami hawa wakoma. Wakoma wanapokea revelation ilitoka kwa neno la mtumishi wa Mungu, kwa sababu walikuwa wamekaa kwenye position ya kusipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari nataka tukimbie sasa, mstari wa 5. Nimesema Mungu huenda tunapoenda. Mstari wa 5. Thank you so much. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami, na walipofika mwanzo wa kambi ya Washami, kumbe hapakuwa na mtu. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme na Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Charles, sijui kama nitapata mstari wa 7. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kambi yao vile vile kama ilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya. Turudi ile slide ya mwisho Charles. Unaona hawa jamaa Washami wameamka asubuhi. Biblia ya Kiingereza nasema mstari wa 5, they rose at the twilight. Hawa ni wakoma, waliamka mapema alfajiri. Tunaambiwa twilight ni kama saa 11 asubuhi kabla jua halijachomoza. Mstari wa 7 inasema hivyo hivyo, na Washami wakawa wanakimbia muda ule ule ambao wakoma walikuwa wameinuka kwenda kwenye kambi ya Washami. Oh, nikwambie kitu ndugu yangu. Kuna wakati tunachelewa kupata miujiza kwa Mungu kwa sababu tumechelewa kumtafuta. Now, naomba unisikilize vizuri. Biblia inasema Mungu hawai wala, si ndio? Mungu hawai wala achelewi. Ninazungumzia zaidi katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu ambavyo tunaviomba havijasukumwa kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu tumechelewa kuamrisha nguvu za Mungu na kumwomba Mungu katika ulimwengu wa kiroho apigane kwa niaba yetu. Angalia kitu cha ajabu kinachotokea. Washami wakati huu bado hawajawasikia. Hawa jamaa wanapochukua hatua ya kwanza kwenda kwenye kambi ya Washami, Washami wanachukua hatua ya kwanza kukimbia kwenye kambi yao. Swali nitakalokuuliza wewe ni mapema kiasi gani unataka Mungu afanye baraka katika maisha yako? Ni mapema kiasi gani unataka kuona mkono wa Mungu katika maisha yako? Biblia ingesema mchana walivyoondoka, ingesema Washami mchana wakakimbia. Biblia ingesema usiku wakoma wakaondoka, ingesema hivyo hivyo Washami wakaondoka usiku. Lakini nasema mapema asubuhi, mapema asubuhi. Maanake ni mapema kiasi gani unataka kuona nguvu za Mungu katika maisha yako? Ni haraka kiasi gani unataka kuona Mungu akijidhihirisha katika maisha yako? Kuna vitu ambavyo Mungu tayari amekwisha kuviachilia, anataka utii wetu wa kumtafuta. So delays nyingine katika maisha yetu ya kiroho au mafunuo mengine ambayo tunatafuta ya kimungu katika maisha yetu yapo, lakini tumechelewa kumtafuta. Tumechelewa kuhitaji ufunuo wa kimungu katika maisha yetu. Tumechelewa kuhitaji nguvu za Mungu katika maisha yetu, lakini zipo pale pale tunapoishi. Anasema wakati huo huo wanaamka, wakati huo huo Washami wanakimbia. Ndio maana katika Yakobo 4:7 neno la Mungu linasema, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu, mpigeni shetani naye atawakimbia. Neno la Mungu linasema Mungu alisababisha jeshi la Washami kusikia sauti za hatua za wakoma kama jeshi kubwa.
Wakoma tunajua tayari ni wanyonge kwa maana ya afya. Ugonjwa wa ukoma ni ugonjwa mbaya sana. Nafikiri nisha kumuona mkoma zamani sana nikiwa mdogo sana sana sana. Lakini ukisoma majarida ya afya, mkoma anaanza kuugua ngozi inatoka inakuwa nyeupe, then vidonda vidogo, then vidonda vikubwa, then vidonda vinakatika, mpaka masikio yanameguka, pua zinameguka. Yaani ukoma ni kitu ambacho kama kinayeyusha mwili wako. Na Biblia ituambia walikuwa katika stage gani ya ukoma. Lakini neno la Mungu linasema pamoja na hali yao ya udhaifu, wakiwa wanaelekea kwenye kambi ya Washami, jeshi la Washami likasikia kama jeshi kubwa. Na ukiona hapo wanasema majeshi makubwa mawili, Wahiti na Wamisri, wamekodiwa na jeshi la Waisraeli. Washami wanasikilizishwa sauti za hatua. Nimependa neno caused, yaani kusababishwa ni sama. Neno sama Kiebrania. Maana yake ni kusikia au kutii. Maana yake ni hivi, Mungu alisababisha Washami sio tu wasikie sauti za jeshi, alisababisha wasikie na watii. Alisababisha wasikie na watii. Maana yake ni kwamba Mungu anapofanya kazi katika ulimwengu wa roho husababisha shetani asikie maombi yako na atii kile kitu ambacho Mungu anataka akifanye katika maisha yako. Sio tu kwamba maombi yako yanasikika, lakini mapepo yanatii sauti yako, yanatii sauti za hatua inayosikia kwako ukichukua. Kutii na kusikia ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukasikia lakini usitii. Wangesikia bila kutii, wangesikia afu wangesimama. Unajua kama jeshi, hebu sikiza vizuri. We Jumbe, nenda mlimani juu kule, kaangalie ni nini hicho. Hapo manake wangesikia lakini wasingetii walichokisikia. Mungu anapotoa ushindi anatoa completely victory, ushindi kwa watoto wake. Kwa Mungu aliposababisha wasikie ili awashinde kimoja, pia sauti zile ilibidi wazitii sauti zile. Na ndio maana mara nyingi watu wakikemea pepo wanasema toka, na pepo likizi wanasema tii katika jina la Yesu. Au hujawahi kusikia wakikemea pepo? Au tuko na washirika ambao wanaogopa kemea pepo, wanajiuliza hivi, wiki nimefanya nini? Nimemkosea Mungu kiasi gani? Au mtu anaondoka, mchungaji, unajua leo tuna project huko, ngoja nikimbie kidogo. Kumbe mtu anaogopa kukemea pepo. Mungu anasababisha siku zote tunapoomba nguvu za giza sio tu zisikie, lakini zitii kile kitu ambacho Mungu anataka kukifanya katika maisha yetu. Maombi yako unavyoyasikia na shetani anavyoyasikia ni vitu viwili tofauti. Mambo yako yanasikika tofauti sana katika ufalme wa giza. Tofauti sana maombi yako yanasikika. Ninachojifunza hapa ni kwamba tunavyoomba mara nyingine tunachukulia poa vile vitu ambavyo tunaviomba. Na saa nyingine naweza nikasema kabisa kwa ujasiri, kwa sababu saa nyingine tunaomba tu kwa akili zetu. Tunaweza tukafika tukaombea mahitaji yetu, tukaombea labda taifa, labda tukaombea majirani, labda tukaombea hali ya hewa. Lakini mara ngapi tumeshaingia kwenye neno la Mungu ukamkumbusha Mungu kwa neno lake? Jaribu siku moja uone ilivyo na nguvu ukisoma neno la Mungu na ukaomba kwa kuamini kwamba Mungu alichokisema atakifanya. Kwa sababu nataka nikwambie tu, sauti, naamini hizi sauti ambazo walikuwa wakizisikia si tu kwamba zilikuwa zina kelele, lakini zilikuwa na utisho. Kwa sababu zingekuwa zina kelele wangekimbia labda mbali, afu wakiona kitu kingine wanarudi kuchukua vitu vyao, au wanaendelea kupigana na nchi ya Israeli. Lakini zilikuwa zina utiisho. Ukisoma Zaburi ya 139 inasemaje? Nitakusifu kwa sababu nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Literally, mwambie mwenzako mimi ninatisha.
Uamini. Daudi mwenyewe anajua yeye anatisha. Hapa kumbuka ameshamdunda Goliati. Mtu wa futi labda 5'9 anampigaje mtu wa 5 wa futi 9? Kwa sababu ameumbwa kwa jinsi gani? Jinsi ya kutisha. Usije ukasahau kingine tunasemaga Mungu, unapomwomba Mungu tunasemaje? Mungu Bwana Baba wa majeshi. Unajua unaposema Baba wa majeshi maana yake nini? Au tunalisemaga tu ile neno ovyo ovyo? Unaposema Baba wa majeshi maana yake ni Mungu ambaye anakomanda majeshi yote ya kimungu. Na majeshi ya kimungu, ndugu yangu, ogopa hesabu zake. Hesabu kama nazikumbuka sawa sana, nasema malaika mmoja anaweza akaondoa kikosi cha wanadamu 100,000. Malaika mmoja. Sasa majeshi ya kimungu ambayo Mungu anayaamuru. Na ndio maana nimekuambia hivi, tunaweza tukawa tunatembea katika miili yetu hapa, lakini tumeketishwa katika ufalme wa roho. Na nimesema tena hapa mara nyingi, vitu ambavyo vinatokea katika ulimwengu wa mwili vilianzia katika ulimwengu wa roho. Sasa kama tunajua hiyo ndo formula ya maisha yetu, na Mungu anafanya kazi na sisi, na maombi yanafanya kazi katika ulimwengu wa roho, kwa nini tunalegalega katika maombi? Au kwa nini hatuamini nguvu ya maombi? Au kwa nini tukiamini au tukiomba baada ya muda tunaacha kuamini? Kwa sababu mara nyingi tunaangalia yanayotokea katika ulimwengu wa mwili. Kama hiyo ndo ingekuwa sababu, sidhani kama hao wakoma wangefika kwenye kambi ya Washami. Sijui ilikuwa umbali gani, lakini katika hatua walizochukua kuelekea kambi ya Washami, nafikiri kuna wakati walichoka. Nafikiri kuna wakati walichoka. Kwenye Biblia ukisoma inaonyesha waliondoka pap pap wamefika, ghafla bin vu wamefika. Inawezekana ulikuwa umbali wa kutosha mpaka wafike kwenye kambi, walikuwa hawaoni chochote wakitembea, na walikuwa hawajui chochote kinachotokea. Wamejua Washami hawapo baada ya kufika kambini. Kwa hiyo muda wote wakati wanatembea kwenda kwenye kambi, walikuwa hawaoni kinachotokea kwenye kambi ya Washami. Muda wote tunaomba, mara nyingi tunategemea nikiomba leo nimefunga siku 4. Baada ya siku 4 unasikilizia maombi hapo. Mungu amejibu? Hajajibu. Unajua nini? Nafikiri nilikunywa maji wakati nafunga. Ndio maana Mungu hajajibu. Badala ya kumwachia Mungu afanye ya kwake, tunaanza kutia shaka yale tuliyoyaombea. Tukishaomba tuamini. Unajua kuamini ni uchizi. Mwambie mwenzako kuamini ni uchizi. Unajua kuna vitu nilisema Ijumaa. Umeshawahi kuomba kitu mpaka ukawa unajificha mtu asikusikie? Yaani unaomba ukifikiri mtu anakusikia, unabadilisha mwelekeo. Yaani kama tuko kanisani hapo unaomba mwenyewe katika jina la Yesu, Baba ninakuja mbele zako. Unamwona alama yake anakuja Bwana. Ndio Bwana ni kwa sababu hutaki asikie mtu mwingine, atakuona huna akili. Sasa hayo ndo maombi tunatakiwa tuombe. Ukiona kuomba kwa Mungu vitu ambavyo ni logic kila mtu anaviomba, then hivyo unamwamini Mungu sawa, lakini kwa kiwango gani? Unaenda kumwamini Mungu vitu ambavyo haviwezi mwanadamu. Sio tu haviwezi mwanadamu, wewe mwenyewe ukivisema unajiona hamnazo. Hivyo ndo vitu vya kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu anafanya makubwa katika ulimwengu wa roho. Mimi ningependa sisi katika kanisa la Hope City tuamini. Unajua ile kanisa limekaa kama watu wa Gideon. Unaona tulivyokaa hapa? Watu 300 fulani ambao tunampenda Mungu kibabe sana humu ndani. Yaani ningependa tuamini tunachokiomba Mungu anakifanya. Na kuna wakati mimi nitasema mbele vitu hapa, mtaniona mchungaji sijui we kiwanja, unajua Dar es Salaam kiwanja kinapatikana wapi? Tutapata, tuko na wenye viwanja na miguu mingapi? By the way, sisi ni watoto wa Mungu. Na Mungu amekwisha kutuandalia sehemu yetu nzuri sana ambayo tutajenga kanisa kwa utukufu wa Mungu. Yaani unaisema kwa uhakika wa Mungu, sio wa kwangu. Lakini sasa kuna vitu mchungaji usingesema mbele ya watu. Unajua vitu vingine mchungaji utumie hekima. Sasa asipofanya muda wako uliosema itakuwaje? Sio juu yangu mimi. Mimi juu yangu ni kuomba. Akifanya amefanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa tunaomba tunataka tuwe na logic fulani hivi. Yaani nikiomba na nikiongea na wapendwa, zile akili zangu za shule ndio hizo hizo zi-apply kwenye mambo ya kiroho. Unajua Mr. Lameck, the way unaomba kuna formula, the principles za kuomba. Si unajua like Maxwell alivyosema kwenye maombi, principle 12 ukichanganya na zile, hakuna kitu kama hicho kwenye maombi. Na uzuri wa maombi kwenye watoto mtanielewa. Maombi, kama mwanangu mmoja jana alikuwa anasumbua sumbua sana usiku. Lakini sasa tushajua. Akianzaga hivyo unajua huyu mtu ana usingizi. Sijui Elia kama nakutokeaga hiyo. Yaani kuna mwanangu mmoja yani akiwa na usingizi mtu mwingine kabisa. Unamuona macho yamebadilika, kulia, kulalamika, kila kitu. Kwa sasa kwa wewe unayemjua unamchukua tu unampeleka chumbani unamwambia mwanangu lala. Ukisoma Mathayo, nisaidie Mathayo 11:28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitafanyeje? Nitafanyeje? Yaani kuna wakati hauhitaji chochote kwa Mungu zaidi ya pumziko. Yaani kuna wakati unahitaji nini? Basi. Kuna wakati Yesu anaita. Shida ni kwamba hatuitiki. Au tukiitika tunabaki pale pale tulipo. Nathan njoo. Sasa mbona hujaitika? Nathan njoo. Bwana asifiwe sana. Mzima. Habari za leo. Ehe. Nimemuita Nathan, amefanyaje? Si amekuja? Aha. Na Nathan alivyokuja yuko wapi? Yuko karibu na mimi. Kwa kuna urahisi gani hapa kuongea mimi na yeye? Eh? Mzuri, si ndio? Kama ana wasiwasi akiwa pale na akiwa hapa, wapi rahisi kupunguza wasiwasi wake? Hapa, si ndio? Sasa Yesu anasema njooni kwangu ninyi wenye kulemewa nami nitafanyeje? Sasa shida nakuja hapa. Asante Nathan, Mungu akubariki. Shida nakuja hapa. Kwanza kuna watu ambao hawaamini ile andiko ni la kwao. Mchungaji, mimi sijaelemewa wala sina mzigo. Kuna watu wamelemewa na wana mzigo, hilo sio andiko langu. Kwa hiyo tayari hapo ushavuruga. Huna mzigo na hujafanyeje? Ndio maana akikuita ufanyeje wewe uji. Sasa mzigo sio lazima uwe roho, sio lazima uwe mwili. Mwili unaweza ukawa fresh. Mshahara, si ndio? Wengine sio mshahara, wengine fame, wengine sio fame, wengine labda mali, wengine sio mali. Wengine tu personality zao. Unajua kuna watu personality yao yani yeye katulia tu. Je, kumuita mtu hivyo? Hajaweka. Yaani mimi nishakuwa na rafiki, yani mpaka akasirike yule mwamba, yani sijui kitu gani kimetokea. Yaani alivyo ndo alivyo. Yaani nyie wote mnaweza mkawa mmevurugika kipindi cha mwaka, yuko vile vile. Sasa wengine wetu Yesu anaposema njooni kwangu ninyi wenye kulemewa, tayari kwanza ile andiko linahubiriwa kwenye mikutano ya Injili. Kwa hiyo tunachukua kwamba waliolemewa ndio wenye dhambi na mizigo ni dhambi. Sio lazima mzigo uwe dhambi. Mzigo unaweza ukawa ufahamu wangu, mzigo unaweza ukawa kutokuamini kwangu, mzigo unaweza ukawa kitu chochote kwangu katika maisha yangu ambacho hakijatuliwa na Yesu. Sasa kuna wakati unachohitaji wewe ni kupumzika tu kama mtoto wangu. Yaani kuna shida nyingine za maisha yetu ni kwamba hatujapumzika kiroho. Tunalialia, tunahangaika, hatuamini. Ni kwa sababu hatujachukua muda kwenda kwa Yesu na kupumzishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la mwisho nitaka niliseme ni jinsi gani unahitaji kutoka kwa Mungu. Kuna wakati hatupokei si kwa sababu ile shida yetu ni ndogo, si kwa sababu ule ugonjwa ni mdogo, si kwa sababu kuishiwa ni kudogo, lakini shida inaweza ikawa kubwa ila hatuna njaa na Mungu. Swali ni kwamba una njaa kiasi gani ya kukutana na nguvu za Mungu? Na saa nyingine tukumbuke kitu hichi, pamoja na kwamba tuna kiu na njaa ya kukutana na Mungu, kuna vizingiti na vizuizi vya kutuzuia tusiende kwa Yesu au tusikutane na nguvu yake.
Kwa wakoma ilikuwa ni ukuta na geti la kwenda Samaria. Kwa wakoma lilikuwa ni jeshi la Wamisri. Lakini tukisoma kitabu cha Luka 18 mstari wa 35 mpaka 39. Luka 18 35 mpaka 39. Sijui kama unayo hapo. Tunasoma event ambayo imetokea katika Yeriko. Yesu alikuwa akiingia Yeriko, neno la Mungu linasema. Na alipokuwa akiingia Yeriko akakutana na kipofu mmoja. Yule kipofu akapiga kelele. Kuna kitu nataka nikisome ambacho nafikiri kitaleta mwanga wa tofauti kidogo katika hili andiko. Mstari wa 35. Ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na alipowasikia makutano akipita, akauliza au aliuliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, E mwana wa Daudi, unirehemu. Neno la Mungu linasemaje? Waliomtangulia wakamkemea ili afanyeje? Anyamaze. Neno la Kiingereza nimelipenda, limetumia gatekeepers. Sasa gatekeepers nimependa definition yake, mtanisaidia kwa Kiswahili, mkufunzi wetu yuko hapa. Gatekeepers ni mtu ambaye anazuia information au anakuzuilia knowledge au anakuzuilia access na opportunity ili abaki navyo yeye au awafaidishe wengine walioko karibu naye, au anaitwa gatekeepers. Na duniani kuna gatekeepers wengi na kuna gatekeepers wa aina nyingi. Huyu mtu kipofu anazuiwa na gatekeepers, watu ambao wana access na Yesu, watu ambao wako karibu na Yesu. Wewe unaweza kuwa unazuiliwa na mtu ambaye ana access na kazi ambayo unataka. Unaweza kuwa unazuiliwa na mtu ambaye ana scholarship ambayo unataka. Unaweza kuwa unazuiliwa na mwanadamu ili usipate kile unachotaka. Lakini neno la Mungu linasema akazidi kupaza sauti. Maana yake kuzuiwa na mwanadamu sio kizuizi au kisingizio cha sisi kumkimbilia Yesu. Hakuna mwanadamu, hakuna mwenye nguvu anaweza akakuzuilia baraka ya kimungu. Kwa maana hii hakuna gatekeeper mwenye nguvu kuliko sauti yako. Come on somebody. Sauti yako ina nguvu. Huyu bwana alipopaza sauti, neno la Mungu linasema mstari wa 41, 40, akasimama Yesu akasema aletwe kwake, na alipomkaribia alimuuliza, unataka nikufanyie nini? Unataka nikufanyie nini? Elia atanisaidia kwa Kiswahili. Elia, blank check tunahitaji Kiswahili. Cheki ambayo iko wazi. Nikija mbele leo hapa nikasema Mr. Ulilo, Ulilo aseme bwana Ulilo anaandika vitabu by the way. Sema pastor, nimepata oda ya vitabu 100,000 kupeleka Kongo, lakini nimepelea kama milioni 20 hivi. Nikamwambia milioni 20 haina shida Mr. Ulilo. Nichukua cheki yangu namwandikia Ulilo. Ulilo anaangalia cheki. Mchungaji, mbona hujaandika ni shilingi ngapi? Namuuliza kwani unataka shilingi ngapi? Utasemaje Ulilo? Tu. Yaani mtu anakupa blank check afu unasema milioni 20. Jamaa anaulizwa hivi, unataka nikufanyie nini? Si Yesu akumwambia nataka nikuponye macho. Oho. Jamani, tunasomaje Biblia? Huyu ni kipofu. Yesu anajua ana shida ya kuona, lakini Yesu amwambie hivi, unataka nikuponye macho? Ah, unataka nikufanyie nini? Yaani msaada wa Yesu hauna kipimo wala kiwango. Yesu anatuandikia Cheki iliyo wazi, blank check siku zote. Hii hapa, unataka nikufanyie nini? Andika. Andika unataka nikufanyie nini. Andika kwenye maombi yako unataka nikufanyie nini. Andika kwenye maombi yako unataka nikufanyie nini. Andika kwenye maombi yako unataka ndugu gani aokoke. Andika kwenye maombi yako unahitaji kazi gani. Andika kwenye maombi yako unataka biashara yako ikiwe kiasi gani. Andika kwenye maombi yako unataka mume wa namna gani. Unataka nikufanyie nini? Hiyo ni broad request ya kimungu. Mimi ningeandikiwa cheki, by the way. Open. Nimuulize ndugu yangu hapa Kibona. Ah, mwanangu, mimi ningeandika mpaka namba ziishe. Labda yeye mwenye cheki ndo anirekebishe. Eti niambie unahitaji kiasi gani? Afu cheki iko blank. Ningeandika namba zote duniani. Yeye ndo arekebishe afu anirudishie mimi. Kwa sababu hiyo ni blank statement. Kama Mungu anakuuliza wewe unataka nikufanyie nini, then mwambie chochote unachotaka Mungu akufanyie. Come on somebody. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia ninataka kuona. Yesu akamwambia upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara huyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu, na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu. Charles, kama utaniwekea mstari wa 8 na wa 9 au wa 9 na wa 10, nitashukuru sana, wa kitabu cha Wafalme. Wafalme, asante sana. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha, wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema na sisi tunanyamaza. Mkingoja hapa kutakapopambazuka madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Iache kwanza hapo Charles. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, Biblia inatuambia wakaingia katika hema moja, wakala, wakanywa, wakachukua fedha, dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda kuvificha. Si kuna wakati Mungu anapokubariki, kuna wakati Mungu anapokuinua, hebu faidi kwanza zile baraka, zifaidi tu kwanza. Hawa jamaa walikula, wakanywa, wakachukua fedha, wakachukua dhahabu, wakachukua mavazi, wakaficha. Hema la kwanza alikutosha, wakaona kuna Louis Vuitton. Hema la pili wakasema ngoja tukachukue vile viwalo vingine, gold, kila kitu. Mungu anapokubariki kwanza inabidi wewe mwenyewe ujengeke kiroho. Kabla haujaanza kusema mibaraka ya Mungu katika maisha yako, acha kwanza yale mambo ambayo Mungu amekunufaisha nayo yajaze roho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pointi kubwa ambayo nataka niseme ni hivi. Kuna wakati Mungu anapokubariki kuna vitu viwili vitatokea. Mungu anapokubariki mara nyingine kuna vitu akikubariki navyo vyenyewe vinatangaza ukuu wa Mungu. Huyu mtu ambaye Mungu alimponya, kuponywa kwake kulitangaza ukuu wa Mungu. Lakini kuna wakati mwingine Mungu anapokubariki inabidi uviseme alivyovifanya katika maisha yako. Wakoma ilibidi waviseme Mungu alivyovifanya. Huyu mtu ambaye alikuwa kipofu, vitu vyenyewe vilitangaza ukuu wa Mungu. Inategemea Mungu amekupatia kitu gani katika maisha yako. Kama ni kitu ambacho kinatangaza ukuu wake ni sawa, lakini kama ni kitu ambacho inabidi ukiseme kwa watu, sema yale Mungu aliyokufanyia. Usiyaache katika maisha yako peke yako, ili watu wengine wajue Mungu ni nani na Mungu anafanya nini katika maisha ya watu wake. Naomba usimame kwa miguu yako pale ulipo. Sijui katika hali zetu na utofauti wetu ni vitu gani unaweza ukasema mimi binafsi nataka nichukue hatua ya imani, kwa sababu tumejifunza kwamba hatua zetu zinasababisha ufalme wa Ibilisi kukimbia. Neno la Mungu linasema Mkimbieni shetani naye mpingeni shetani naye atawakimbia. Kuna vitu gani katika maisha yako ambavyo unaamini shetani amekuwa akivikamata, akikuonea? Shetani amekuwa akitumia kama fimbo kukuumiza na kukutesa katika maisha yako. Mchana huu wa leo ninataka tuombe pamoja, tukiamini kabisa kwamba Mungu anasababisha sauti za kutisha katika kambi ya shetani. Tunataka yale mambo ambayo shetani alikuwa ameiba katika maisha yetu yarejeshwe katika jina la Yesu Kristo. Vile vitu ambavyo shetani amekuwa akidanganya, vile vitu ambavyo shetani amekuwa akivizuilia, tunataka tutamke neno la Mungu na kwa njia ya maombi avirejeshe na kuachilia katika jina la Yesu Kristo. Sijajua katika maisha yako binafsi, mimi najua binafsi namhitaji Mungu katika maeneo gani. Sijui wewe ni katika eneo gani unamhitaji Mungu siku hii ya leo. Pale ulipo kama utanyosha mkono wako juu. Pale pale ulipo kama utanyosha mkono wako juu. Ninataka twende kuomba pamoja mchana huu wa leo. Lile jambo ambalo ni gumu katika maisha yako, lile jambo ambalo ni gumu katika roho yako, vile vitu ambavyo labda umeona haviwezekaniki tena katika maisha yako, au wanadamu wanaviona haviwezekani katika maisha yako, vile vitu ambavyo tunaviona katika taifa letu tunaviona vimekuwa sugu na tunasema hivi hapa haviwezi kubadilika katika taifa la Tanzania. Lakini mimi ninaamini kwamba Mungu anaweza akafanya, akabadilisha taifa letu, akalifanya likawa bora katika bara letu la Afrika. Mungu anaweza akabadilisha maisha yangu binafsi. Mungu anaweza akabadilisha maisha yako binafsi. Mungu anaweza akakuletea mafunuo ya tofauti unaposoma neno lake ili umfahamu kwa viwango vingine. Mungu anaweza akafanya yale mambo ambayo hata ulikuwa hujayaomba. Kumbuka hawa wakoma hawakuponywa ukoma, walikuwa bado ni wakoma, lakini Mungu alikuwa amewabariki kwa njia nyingine. Kuna wakati Mungu anaweza asiponye kila kitu ambacho tunataka akiponye, lakini bado kuna baraka katika maisha yetu ambazo zitatoka kwake na zitatufanya tumshangilie kwa yale anayoyafanya. Shetani anataka kutuonyesha kwamba kama Mungu hajanipa kile nilichokitaka, basi Mungu afanye kazi. Lakini wakoma walikuwa hawajaponywa ukoma, ila walipokea baraka ya kimungu. Maisha yao yalibadilika, usemi wao ulibadilika. Tusikubali siku ya leo kukamatwa na shetani na kutuambia kwamba kwa sababu sijapokea hiki au kile, basi Mungu hayuko kazini. Hapana, Mungu yuko kazini. Hebu nyosha mikono yako tunapokwenda kuomba mchana huu wa leo. Na nitakutia moyo kwamba pia wewe kwa mdomo wako, kwa kinywa chako, ukaseme yale ambayo unataka Mungu ayafanye, ukakiri neno lake linavyosema na kuita uhuru katika moyo wako na roho yako. Baba, tunakuja mbele zako siku ya leo kwa nguvu na kwa amri ambayo umetupatia Bwana. Neno lako linasema tutaomba, tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Neno lako limesema Bwana, tukibisha utafungua. Neno lako Bwana limesema hakuna linaloshindikana kwako Bwana. Tunakuja mbele zako siku hii ya leo tukikuletea matatizo, tukikuletea shida za maisha yetu, kama ni magonjwa ndani ya fahamu zetu, kama ni magonjwa ndani ya mioyo yetu, kama ni magonjwa ya kiroho, kama ni magonjwa ya kimwili, Baba tunaita ukombozi ndani ya roho zetu. Baba tunaita uponyaji katika miili yetu. Baba tunaita uponyaji katika fahamu zetu. Mfalme wa ajabu, tukiomba uonekane na utuponye mfalme wa ajabu, utufungue Bwana minyororo ambayo imefunga fahamu zetu, tunaibomoa na kuiangusha katika jina la Yesu. Kila nguvu ya shetani ambayo imeshikilia Bwana upenyo wa mtu fulani mahali hapa, tunavunja nguvu za ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunatangaza uzima wa afya, tunatangaza uzima wa roho. Mfalme wa ajabu, tunatangaza kufunguliwa kwa fahamu, tunatangaza kufunguliwa kwa mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Yale mambo ambayo shetani Shetani amekuwa akiyazuilia, yale mambo shetani ambayo amekuwa akifunga malango kama lango la Samaria. Baba, tunasema muda kama huu kesho mtu mmoja atakuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja atakuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema majira kama haya kesho mtu mmoja atakuwa akikushangilia kwa yale ambayo umeyafanya katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Baba, ndani ya kanisa la Hope City tutasikia shuhuda za watu kufunguliwa, tutasikia shuhuda za watu kuponywa, tutasikia shuhuda za watu kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunasema asante kwa kutusikia. Baba, tunasema asante kwa kutusikia. Baba, tunasema asante kwa kutusikia. Asante Mfalme kwa kutujibu. Asante kwa kutuliwaza Bwana. Asante kwa kuleta pumziko ndani ya maisha yetu. Pokea sifa uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Baba, tunakushangilia kwa makofi yetu siku ya leo, tukisema wewe ni Bwana, tukisema wewe ni Mfalme, tukisema wewe unastahili, hakuna kama wewe Bwana. Baba, tunasema asante kwa ajili ya siku hii njema. Mfalme wa ajabu, tunaomba Bwana neno ambalo tumelisikia likabaki ndani ya mioyo yetu, likakue ndani ya mioyo yetu, likalete badiliko. Mfalme wa ajabu, asante kwa kila mmoja ambaye amefika mahali hapa. Naomba Bwana ukabariki wanapokwenda kukutolea, ukabariki familia zao, ukabariki Mfalme wa ajabu kazi zao na biashara zao, afya zao zikalindwe na wewe Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na wote tuseme amen. Tuseme amen. Unaweza ukakaa.